Vilio na majonzi vikiwa bado vimetawala, wengi wanapunga mkono, wanapunga mkono, wanamwambia baba kwa heri, jemedari kwa heri, shujaa wa Afrika kwa heri, JPM Dokta kwa heri, aliyetuvusha kiuchumi na kutufikisha Watanzania katika uchumi wa kati kwa heri, aliyesababisha kina mama enzi hizo walikuwa wengi wanapoteza maisha kutokana na vituo vya afya vikiwa mbali, zahanati hata hospitali. Lakini sasa hivi Tanzania tuna zahanati za kutosha, vituo vya afya, hospitali za kutosha. Kwa mama, kwa hakika kina mama watamkumbuka sana Dr. John Pombe Magufuli. Lakini hata wanafunzi ambao walikuwa na changamoto sana ya mikopo, kwa sasa hivi urahisishaji umefanyika na wanafunzi wengi ambao wanajiunga na vyuo vikuu, ama kwa hakika wanapata mkopo bila changamoto yoyote ile, kwa sababu ametengeneza mfumo mzuri sana wa kutambua na kuheshimu mchango wa wanafunzi wanapojienda kujiunga na elimu ya vyuo vikuu. Tuonane paradiso, tuonane paradiso, kwenye mji wa raha, mji ambao hauna changamoto, mji ambao hauna magonjwa, hakuna huzuni. Tunaamini kwamba siku moja tutakutana na mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wengi wanatoa machozi, wengi wanalia, wengi wanahuzunika namna ambavyo alikuwa na mchango mkubwa sana katika taifa letu la Tanzania, lakini hali kadhalika pia alikuwa na mchango hata kwa mtu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali, taasisi mbalimbali. Dr. John Pombe Magufuli. Tumekaribia kabisa nyumbani kwake, si mbali sana na hapa tulipo, si mbali sana. Na kwa hakika familia inaenda kumpokea mpendwa wao Dr. John Pombe Magufuli. Mtoto wa mwanangu sana anaenda kupokelewa akiwa ametulia kabisa, hawezi kuzungumza chochote. Na mtazamaji, tunafika nyumbani, tumekaribia nyumbani kabisa. Mtazamaji unayetufuatilia, tumekaribia nyumbani. Huzuni imetawala katika eneo hili. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza tena, wala hawezi kusema tena, wala hawezi kuzungumza tena. Amelala nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli. Alitoka hapa nyumbani kwake akiwa anazungumza, akaagana na ndugu zake, aliagana na marafiki zake, aliagana na ndugu jamaa na marafiki. Lakini leo hii tunamrudisha akiwa hawezi kusema tena, hawezi kuzungumza kitu, hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kuzungumza kitu, hawezi kuzungumza kitu. Dr. John Pombe Magufuli hawezi kusema, hawezi kuzungumza kitu. Na mtazamaji, Chato, sehemu ambapo maisha yake yalianzia hapa, sehemu ambapo baba yake mzazi alizikwa hapa, sehemu ambapo alisomea hapa, na sehemu ambapo mama yake mzazi yuko hapa. Hata dada yake kipenzi Monica alizikwa hapa. Hapa ndipo Chato, sehemu ambapo Dr. John Pombe Magufuli anafikishwa hapa. Mtazamaji, ni huzuni, simanzi na majonzi ikiwa bado imetawala. Kila unayemtazama unamwona anajiuliza maswali mawili matatu: imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Lakini sisi viongozi wa dini wametuambia kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa nguvu na subira katika wakati huu ambao ni mgumu sana, na tunaamini kwa sababu Tanzania inapendwa na Mwenyezi Mungu tutavuka tukiwa salama. Tanzania bado inakumbatiwa na Mwenyezi Mungu, Tanzania bado inatazamwa na Mwenyezi Mungu, na tunaamini kwamba kila anayemwamini Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu anafanya jambo jema kwake. Tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atatuvusha salama kama taifa la Tanzania. JPM hawezi kuzungumza tena. Rais aliyebadilisha taifa la Tanzania, rais ambaye alikuwa na maono makubwa sana, shujaa wa Afrika, rais ambaye ameitafsiri Tanzania na kuifikisha katika uchumi wa kati, rais ambaye alipeleka Tanzania katika hanga ya kuheshimika barani Afrika, lakini hata dunia kwa ujumla, rais ambaye hama kwa hakika ni shujaa wa Afrika, rais ambaye amesababisha Tanzania tuheshimike, rais ambaye amesababisha Tanzania tupigane na kuhakikisha kwamba sisi sio nchi maskini, bali ni nchi ambayo ni tajiri kutokana na rasilimali ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia. Amelala, hawezi kuzungumza, hawezi kusema. Alikuwa na kauli mbiu inayosema hapa kazi tu. Kwa sasa hawezi kusema, amenyamaza kimya. Viongozi wa kamati ya ulinzi na usalama wakiwa nao wanapokea mwili wa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli. Wakuu wa ulinzi na usalama unaweza ukaona hapo, na waliweza kupata nafasi ya kufanya kazi kwa ukaribu sana na Dr. John Pombe Magufuli. Walikuwa najua maono yake, walikuwa najua namna alivyokuwa anatamani kuipeleka Tanzania katika hatua kubwa sana. Walikuwa najua namna ambavyo alikuwa na shauku ya kuipaisha Tanzania katika mambo mbalimbali. Lakini leo hii Dr. JPM hawezi kuzungumza tena wala hawezi kusema tena, akiwa anaingizwa nyumbani kwake. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katika kila jambo, na tunaamini kwamba katika gumu lolote lile ambalo linatokea, basi Mwenyezi Mungu anatupa wepesi na kutuvusha tukiwa salama. Hata hivyo, tangu tukio hili lilipotokea Machi 17, ambaye rais wa Tanzania wa sasa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan alipohutubia kwa umma, tumemtanguliza Mwenyezi Mungu na bado ameendelea kutusaidia sisi wa Tanzania katika majonzi makubwa, na tunaamini bado ataendelea kutufunika na kutufariji sisi wa Tanzania ili tuweze kuvuka salama. Shukrani kwa ajili ya matangazo haya. Mimi ni Sam Maela na kushukuru sana kwa kuweza kutazama matangazo haya, na nikuage nikiwa hapa nyumbani kwa Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.